Hapo jana tunaiona klabu ya Simba ilikuwa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere Airport pale ikielekea nchini Misri kuanza pre-season yao, na kama unavyojua Ahmed Ally aligusia kidogo kuhusiana na bajeti akisema kwamba kama una bajeti ya kueleweka na kama una mpunga wa kutosha basi uweze ukafanya pre-season katika nchi kama Misri na nchi nyingine kama South Africa na nchi ambazo nazijua ambazo bajeti yake ni kubwa. Je, Simba wamedhamiria kufanya nini msimu huu? Je, wapo serious kweli wanataka kurudisha heshima yao au itakuwa kama misimu minne iliyopita wanaenda Misri kutalii alafu wanarudi hapa na kuachia wapinzani wao au watani zao wa jadi ambao ni Yanga kuendelea kuchukua ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo? Wote hatujui, tuendelee kufuatilia, na kama unavyojua endelea kufuatilia pia chaneli hii ya T Media ambayo ndo itakuletea masuala mazima ya kimichezo, na hapa ni nyumbani. Ukitaka kupata taarifa sahihi basi endelea kufuatilia T Media, na tunapatikana katika mitandao tofauti ya kijamii. Ukienda katika kurasa za YouTube channel tunapatikana kama Tmedia 1, ukienda kurasa za Facebook ni tmedia 1 na kurasa za Instagram ni tmedia 1. Cha kufanya na cha ukubwa zaidi, wewe endelea kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Ukishare unakuwa unampa mwingine taarifa hizi. Kwa nini uwe mchoyo kutoa taarifa hizi na kwa wengine ili waweze kupata vitu ambavyo vimenyooka na viko katika usahihi. Na langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni ambaye nimevalia jezi yangu namba 7 kukuletea majaro haya kutoka hapa chaneli ya T Media. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Simba wameelekea viwanja vya Nyerere kupanda pipa kuelekea nchini Misri, na sio kupanda pipa tu. Je, unajua jambo muhimu au jambo la kushtukiza ambalo jana lilionekana? Basi nikwambie tu kuna wachezaji jana walikuwepo katika uwanja huo wa ndege wa Mwalimu Nyerere, na baadhi yao ikisadikika kwamba wataachwa na wengine kutolewa kwa mkopo, lakini walikuwepo. Je, wataachwa huko huko nchini Misri au watapewa mkono wa kwaheri wakirudi hapa? Lakini yote hatujui. Na je, katika usajili wao wale wanaokuja wataunga huko huko Misri au watasubiria hapa? Wote hatujui, lakini cha kukwambia tu, jana kuna mchezaji alionekana na huyo ni Lionel Ateba Mbida. Kama tunavyojua maneno yalikuwa mengi kwamba Lionel Ateba Mbida anaweza akaachwa akipatikana mchezaji au mshambuliaji mpya ambaye watamsajili, na katika asilimia 95 tunamwona Jonathan Sowah kama anaweza kuelekea katika viunga vya Msimbazi. Je, ni Lionel Ateba Mbida au ni Steven Desse Mukwala? Wote hatujui ni nani au nani ataachwa na nani atapewa mkono wa kwaheri. Mwingine ni Awesu Ali Awesu ambaye naye ilisadikika kwamba atatolewa kwa mkopo, lakini hapo jana usiku tulimuona akiungana na timu kwenda kupanda pipa kuelekea nchini Misri kujiandaa na pre-season. Wachezaji wengine walioonekana ni kama Hussein Abel, Joshua Mutale ambaye kulikuwa na maneno mengi kwamba mashabiki walikuwa muamini, lakini na yeye yupo na bado yupo sana katika viunga vya Msimbazi. Mwingine ni Ladack Chasambi, Valentino Mashaka. Wengine hawakuonekana kutokana na kuwa katika michuano hii ya CHAN wakijiandaa na CHAN, lakini na wao wataelekea huko. Na kubwa zaidi ni mchezaji mpya ambaye alisajiliwa na Simba kutokea pale Mamelodi Sundowns. Huyu si mwingine bali ni Rashidi Di Rock, naye amejiunga na klabu hiyo na jana alionekana katika uwanja wa ndege akijiandaa kupanda pipa kwenda katika viunga hivyo au nchi ya Misri na yeye kujiandaa na pre-season. Tunaona watu wengi wakimsifia sifia kwamba yuko vizuri na akiwa ameamka vizuri katika kazi yake, basi washambuliaji huwa wanapata tabu kupita kwa sababu makosa yake ni machache. Ila kwangu mimi siamini hivyo, kwa sababu kila mwenye zuri basi nyuma yake ana mapungufu au ana baya. Kama atakuwa na majeraha basi hatujui ni muda gani majeraha yake atachukua au ni kwa muda gani atakaa nje, lakini tuendelee kumwombea heri kwa sababu akikosekana labda kuna sehemu Simba wanaweza wakayumba. Lakini kwa kumalizia na taarifa kubwa zaidi leo, meneja wa mawasiliano wa Simba amesema kwamba baadaye au mida mida fulani wataenda kushusha chuma kingine, ambapo amesema mchezaji huyu Anamfananisha na N'Golo Kante au ana Caicedo ndani yake. Wote hatujui ni mchezaji gani huyo ambaye anafananishwa na N'Golo Kante au Caicedo, au huyo Kante ni Alassane Kante ambaye tulimuona kwenye mitandao ya kijamii, au Kante ni ndugu yake na N'Golo Kante, kwa sababu siku hizi katika michezo hii hata ukienda kule barani Ulaya majina yanafanana na kuna ndugu pamoja huwa wanacheza katika klabu moja. Wote hatujui kama ni Alassane Kante au ni mchezaji gani, au Caicedo ana undugu na Alassane Kante, ndio maana msemaji ameamua kusema kwamba ni ana Caicedo na N'Golo Kante, au Caicedo atakuwa ni mjomba wake na Alassane Kante, au N'Golo Kante ndo atakuwa ni baba yake na Alassane Kante. Wote tusubirie kuona, au hata Alassane Kante anaweza siwe Kante mwenyewe. Basi tusubirie kuona na tuendelee kufuatilia mitandao yao ya kijamii tujue baadaye ni mtu gani ambaye atakuwa tayari kashatua katika viunga hivyo vya Msimbazi. Kufikia hapa mimi sina la ziada kukwambia tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike channel hii ya T-Media. Asante mpaka wakati mwingine.